Milioni yaliyo ndani ya akaunti hazikupungua 10. Yule tajiri hakuna kitu alikosa maishani mwake. Chochote angelitaka angelifanya. Angelitaka kwenda Ulaya angelienda, angelitaka hata kufanya chochote angelifanya, maana pesa kwake haikuwa tatizo. Lakini siku moja kama ya leo, tajiri yule akawa mgonjwa, akawa hawezi kufanya lolote, amelala. Akamwambia bibi yake, bibi yangu, naondoka, lakini kitu ambacho nitawacha ni mijengo, lakini pesa yote ya akaunti ambayo iko katika akaunti zangu zote 10, hakikisha nimezikwa nazo. Enda ukazitoe zote kwa maakaunti na uzitengenezee kajeneza, nizikwe nazo, ili nikiwa kule kaburini nisiweze kuanza maisha upya, niendelee na maisha yangu ya starehe. Mama alikuwa na akili, hakuwa mpumbavu. Maana maandiko yanatuambia mwanamke mpumbavu huivunja nyumba yake kwa mikono yake. Lakini huyu mama anampatia pointi, akamwambia bwana yake, sawa, nitafanya vile ulivyosema, maana hata maandiko yameniamuru ni kuheshimu. Akamheshimu mumeo. Yule mzee akafariki. Mama akachukua kila aina ya checkbook za zile akaunti, akaenda akaangalia, akaona pesa iliyoko katika zile akaunti. Kila akaunti akaandika cheki ya ile pesa iliyokuwa katika ile akaunti. Akakusanya cheki 10, akamwekea katika jeneza, akamwambia safiri salama, utakuwa ukitoa huko polepole. Yaani huyu mama alikuwa na hekima. Hivyo ndivyo dunia inafanya wanadamu. Dunia itakudanganya, utayafuata ya dunia, lakini siku ile utaondoka katika dunia, hautaenda na chochote. Utaenda wewe na futi 6 chini. Njoo kwa Yesu. Mzee yule angelijua, angalau hata angelifanya kazi na ile mali yake kwa Bwana. Lakini alikuwa kama yule Mungu aliyesema mjinga aliyejenga, akaweka ghala, akasema, akajaza vyakula, akaketi, akajipiga kifua, akasema sasa roho yangu na ikule na ishibe. Yesu akasema, mjinga wewe haujui, maana jioni ya leo roho yako ataenda nayo. Hakusema roho yako nitaenda nayo, akasema roho yako itaenda na wao, kumaanisha mahali alipoenda si pale Yesu alitamani. Nina habari njema jioni ya leo, usifanyike kama yule tajiri alienda na cheki kaburini, mpaka leo huenda ikawa hazikuharibika kama ziliharibika, lakini roho yake inateseka. Njoo kwa Yesu aliye haja na maisha yako, anaweza akaleta mabadiliko. Njoo kwa Yesu aliye haja na moyo wako, anaweza akaleta mabadiliko. Njoo kwa Yesu aliye haja na maisha yako.